Wakulima AAFP Saidi Sudi Saidi amekisihi chama cha ACT Wazalendo kuacha kuhamasisha fujo kwa kisingizio cha kura za mapema kwa kuwa kufanya hivyo ni dalili ya uchu wa madaraka. Kumbuka huyu ndo aliyetrend kweli kweli.
Kitanda cha futi 6 kwa 6.
Huyu ndo aliyetrend kutaka kulewa upewe leseni, ndio huyu huyu. Nimeona pia pale jana wakati anazungumza na wanahabari akasema CCM akishinda mimi nitakuwa wa kwanza kukubali.
Kukubali, ndio. Lakini hiyo sera ya, kwa mfano sera ya kitanda futi 6 kwa 6. Alisema atatoa 6 6, atasema Atavifuta vitanda futi 6, Futi 4.5 anasema.
Atavifuta. Vibakie vidogo vidogo vile.
Lakini ukitazama kuna mazingira ya kule visiwani Mtei, na ni mojawapo ya hoja ambayo of course iliibua vivyo maswali mengi sana kwa wananchi hata wadau, kwamba zamani watu walikuwa wana hawalali katika hiyo mzungu wa nne tazama. Lakini vile kwa hoja ya mheshimiwa mgombea urais anasema kwamba vitanda futi 6 kwa 6 ni kama ukitazama vimetengeneza kama mipaka ndani nini, ndani ya ndoa, ndani ya nyumba, kwa sababu kinakuwa kikubwa zaidi.
Una uwezo wa kutokutana na mwenzako hata kuzungumza.
Hata ukiweka mito hapo ukipanga hamwezi kukutana. Lakini futi 4 kwa futi 4 na nusu. Kwa kweli nilisema jana Mteko, nakumbuka nikisema kwamba hizi sera kwa kweli sera ambazo zina maana kubwa sana. Sera zote kuna vyama vyote kutazama. Yaani zina maana na kimsingi kila chama kikijitathmini. Kwa mfano alisema hoja kwamba wapinzani lazima waweze kuungana. Yaani kwa hali jinsi ilivyo wapinzani lazima wafanye kuungana. Tusipoungana hatuwezi kuwa na hiyo nguvu ya pamoja. Kwa hiyo ushauri wake kutazama na ukitazama mazingira halisi ya kisiasa. Lakini vile katika hiyo hoja ya kuacha siasa za malumbano, nafikiri kwa visiwani sasa hivi Mtei, watu wengi sasa hivi wanazungumza siasa za maendeleo. Wengi sana. Yaani mtazamo wa Zanzibar kwa kweli umebadilika. Hata ukifika maeneo ya Pemba, watu wanazungumza miradi, wanazungumza mambo ya bandari, sawa, wanazungumza kwa mfano kuna eneo kule katika bandari ya Mwanga Pwani. Serikali ya Dr. Hussein Mwinyi imeweza kuhamisha wananchi ambao walikuwa katika eneo lile ambao inajengwa bandari kubwa zaidi ya kilomita 1. Meli ambazo zinatua Singapore, Marekani, South Africa. Beira zitatua pale wapi? Pale Zanzibar. Na inatajwa kwamba ni mojawapo ya bandari kubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Sasa hebu angalia wale watu wamehamishwa, sawa, wamejengewa nyumba mpya nzuri. Sasa sasa hivi ukitazama hawazungumze siasa za itikadi, sawa, siasa za maendeleo. Kwa vile vile sasa kwa hoja yake ya kuungana kwa kweli mimi namuunga mkono.
Samia atangaza neema kilimo, ajivunia uwezo ruzuku, aja na kitita maalum cha uzazi. Tulia ataja sababu 10 CCM ichaguliwe Mbeya. Nchimbi ahimiza amani, madini adimu kulindwa. Hiyo ni habari leo. Lakini kwenye Uhuru ameandika neema kwa wakulima. Mgombea urais wa CCM Dr. Samia ahimiza wajisajili katika mfumo wa ruzuku ya mbegu na pembejeo. Nasema akichaguliwa serikali itaendelea kutoa ruzuku kwa wakulima wengi nchini. Afunguka dhamira yake. Jana CCM alifanya mkutano mkubwa kwelikweli pale Mbeya na walizungumza mengi kwelikweli. Ilikuwa ni kama mkutano wa historia kwa sababu idadi ya watu walijitokeza Na nimeona kwenye gazeti la Uhuru wamemnukuu Kenani Kihongosi, anasema afichua siri mikutano ya mgombea urais CCM kufurika.
Ni wengi sana. Mamilioni.
Najua jana nilisikia mahojiano yake alikuwa anakanusha zile taarifa kwamba CCM inachukua watu mbali. Jana nilimuuliza mtu mmoja swali. Ile usiku wakati tunatoka hapa, na mtu alikuwa anachat naye toka ananiambia, akanipa hiyo hoja, nikamwambia, nikamuuliza wewe hapo ulipo kama kuna kitu ukipendi unaweza ukasombwa ukaenda. Ananiambia, huwezi kunichukua kama siku. Nikamwambia sawa, kama mtu kakubali kuchukuliwa, kapelekwa kwenye mkutano akakaa akatangia asubuhi hadi jioni, akashangilia, akafurahi, akarudi nyumbani.
tangia asubuhi,
Huyo mtu kuna namna ana mapenzi nacho. Kwa hiyo tusimpuuze kwamba yani amechukuliwa tu, kuna namna yani na yeye anapenda hicho.
Lakini unajua Mtei ni kwamba unajua kuna hii mikutano, hata mikutano ya kisiasa, mimi nafahamu kwa experience yangu, watu ukiwaita huwa wanakuja. Sawa, eh? Yaani watu ukiwaita huwa wanakuja, na watu unatakiwa uwaite. Umeona eh? Na unawaita vipi? Lazima uweze kufanya marketing. Hiyo ni principle kabisa. Watu ambao watasikia taarifa zako kuhusu mikutano fulani, lazima tufanye jua watakuja. Na kitu ambacho kinachozungumzwa mara nyingi kuna masikio ya watu huwa kinakaa Katika akili za watu. Kwa namna gani kama vyama nafikiri vingine kutengeneza timu kubwa za hamasa. Sawa eh? Kuongeza ushawishi mitandaoni kwa mfano. Kuhakikisha kwamba chama chao kinazungumzwa na sera zao zinafika. Kwa mwisho wa siku sasa wakifika kwenye yale maeneo, uungwaji mkono unakuwa ni mkubwa.
Haya bwana, hata kwenye Mwananchi pia yenyewe ameandika taarifa ya mkutano wa jana wa Daktari Samia, mgombea urais wa CCM pale Mbeya. Samia atangaza ujio kongani ya viwanda mkoani Mbeya. Unaweza pia kwenda kuisoma kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Hayo ni machache kati ya yale mengi ambayo magazeti yameandika kuhusu wagombea mbalimbali ambao wanatupa karata zao katika maeneo mbalimbali. Uzinduzi unaendelea, wengine wamezindua jana, NLD na TLP wamezindua, CUF wameendelea kuzungumza, CCM wameendelea kufanya mikutano yake, Chauma na wagombea wengine wote wapo site wanazitafuta kura.
Wapo field.
Kazi kwetu sisi wapiga kura kusikiliza.
Sikiliza sera zote, fanya maamuzi, tathmini, mchague kiongozi wako.
Uje ufanye maamuzi, uamue. Jaji Ndunguru kusikiliza kesi ya Tundu Lissu. Ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi wameandika Mahakama Kuu ya Tanzania sasa ipo tayari kuanza usikilizwaji wa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Na hii ni baada ya anasema hii ni baada ya kuipangia tarehe ya usikilizwaji wa awali na jaji atakayesikiliza. Sasa mmoja kati ya mawakili wa Lissu, Hekima Mwasipu, alieleza Mwananchi kuwa kesi hiyo iliyosajiliwa Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam imepangwa kwa ajili ya usikilizwaji wake wa awali, yani preliminary hearing PH, Septemba 8 mbele ya Jaji Dunstan Ndunguru. Umeona eh? Kesi hiyo bana tayari sasa mahakama inasema tupo tayari.
Kuisikiliza.
Waleteni sasa tuisikilize kesi hii. Hii ni ile kesi ya uhaini. Katika kesi hiyo Lissu anakabiliwa na shtaka moja la uhaini kinyume na kifungu cha 39(2)d cha sheria ya kanuni ya adhabu, akidaiwa kutenda kosa hilo Aprili 3 mwaka huu jijini Dar es Salaam, ambapo anadaiwa kwamba akiwa na nia ya uchochezi aliushawishi umma kuzuia kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, huku akitambua na kuandika maneno hayo ya kumshinikiza kiongozi mkuu wa serikali ya Tanzania. Kwa hiyo tarehe 8 mahakama imesema itaanza usikilizaji wa awali, preliminary hearing wa kesi hiyo. Kwa sisi ni kusubiri mambo ya mahakama haya, sisi ni kusubiri tuone wataamua nini.
Kabisa.
Jaji ambaye atasikiliza ni Jaji Ndunguru ambaye alikuwa mmoja kati ya majaji watatu waliounda jopo lililosikiliza kesi maarufu ya makubaliano ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kati ya serikali ya Tanzania na Dubai. Namkumbuka IGA katika eneo la bandari. Kesi hiyo maarufu kama kesi ya mkataba wa bandari ilifunguliwa Mahakama Kuu Masjala Ndogo Mbeya, Alphonse Lusako na wenzake watatu dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali na wenzake mwaka 2023. Kumbuka hiyo kesi eh? Kwa mtu anayemkumbuka yule jaji ndio atakayekuwa front kwenye hii ya Tundu Lissu ya uhaini.
Nakumbuka vizuri zaidi. Sehemu front ya jopo.
Magazeti ndo alikoandika huko. Mengine yaliyoandikwa, nimeona taarifa pia uchaguzi 2025 na siri shilingi kuimarika zaidi. Tutaweza kuisoma hii, ni ripoti kabisa imeandikwa na gazeti la Mwananchi kwa ukubwa wake, unaweza kwenda kuisoma huko. Dr. Mwinyi ataka kodi tozo ndogo, unaweza kwenda kusoma kwenye gazeti la Uhuru pia wameandika. Lakini kwenye Habari Leo wameandika mradi bwawa la Nyerere kivutio maonyesho ya biashara Afrika, kurasa 16 pia unaweza kwenda kuisoma taarifa hiyo. INEC ya mng'oa mpinzani wa Matiko Bulaya Kirigini, mambo safi. Tulizungumza pale awali eh. Lakini polisi ya nasa magari yenye namba bandia SSH 2530 tulizungumza vizuri pale kwenye Morning Express. Lakini mgombea wa jimbo la Kivule Wakili Peter Madeleka anasema nia yake ni kwa wana Kivule ni hii hapa. Unaweza kwenda kuisoma vizuri kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Bana, taarifa hii nyingine ambayo nimeiona, Muhimbili yaanzisha kliniki ya afya ya akili kwa watumishi wake.
Ah.
Jua hii imekuwa ikisahaulika sana kwenye maofisi haya. Kwenye maofisi mjomba, kuna watu unaweza ukadhani yuko busy na kazi, au unaweza ukadhani labda ndio maisha yake, kumbe kachanganyikiwa. Nakwambia ukweli. Muhimbili ina wafanyakazi 4,000. 3,000 wako pale Muhimbili Upanga na 1,000 wako Muhimbili Mloganzila. Sasa wenyewe wameona kuna umuhimu.
Ngoja kwanza.
Kuna umuhimu. Kuna watu wamechanganyikiwa kwenye maofisi haya. Unaweza kujua mtu anafanya maamuzi kumbe kachanganyikiwa.
Sasa wenyewe wanasema Hospitali ya Taifa Muhimbili imezindua kliniki maalum ya afya ya akili kwa wafanyakazi wake, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kitaasisi kuimarisha ustawi wa kisaikolojia, kupunguza msongo wa mawazo, mfadhaiko na hatari ya kujiua miongoni mwa watumishi wake. Hii mjomba hii tunaizungumza kama utani, lakini hii inaweza ikafikiriwa na maofisi mengi, mataasisi mengi, hususan hizi ambazo zinadili na matatizo ya watu.
Na uhalisia. Yeah, taasisi nyingi, sure.
Yaani huwezi kuniambia daktari ambaye kila kikucha anawaona wagonjwa 10 wenye magonjwa ya kutisha ambao wako kwenye hali mbaya, alafu akarudi nyumbani akawa nomo. Yaani huwezi kuniambia hivyo binadamu.
Yeye mwenyewe ni binadamu. Yeye mwenyewe ni mtu.
Sasa hii ndio maana nakwambia hata kwenye maofisi yetu, kwa mfano maofisi ya habari haya, kwenye newsroom hizi tunakaa, unapokea taarifa zaidi ya 100 kwa siku moja. Unaambiwa taarifa kutoka Mbeya, Arusha, Iringa, kuna mtu kajiua wapi, inabidi uiandike. Ukitoka jioni kichwa kimejaa, kina taarifa zote za nchi, alafu ukawa sawa.
Hapo uende kwa mke wako.
Uende kwa mkeo ukawe sawa, ni ngumu. Kwa hiyo nashauri pia kwenye mataasisi mengine haya, maofisi ambayo wanadili na shida za watu, wanadili na
Kuna nini? Kuna aspect umezungumza vizuri sana Mtei. Ni kuna aspect kubwa sana ya industrial psychology. Sawa, eh? Namna gani kuna taasisi za umma na kuna maeneo ya kazi kuweza kuwa na wataalamu wa saikolojia. Sawa? Ili mwisho wa siku saa hao wataalamu waweze kusoma hisia, kuna kwamba emotion, yes, lakini vile waweze kusoma tabia.
Za watu.
Kwa mfano, wewe kama bosi, unaona mfanyakazi wako mbona kama amebadilika ghafla kwa mfano.
Wakati mwingine bosi anaamua tu kuchukua hatua za kinidhamu kwa wafanyakazi na nini, lakini kuna wakati mwingine hujazungumza naye ukajua huyu kwa nini kafanya hivi, kwa nini ametulia, kwa nini anajibu hivi.
Kwa mfanyakazi. Lakini labda hujajua motive ya ilikopo nyuma, kwa nini amefanya hivi. Na majibu hivi.
Yani kuna wakati mwingine pia tudili na hiyo.
Ni muhimu kabisa hiyo ni muhimu kwa wenzetu, hiyo ni kitu cha msingi sana. Sawa, mahali pa kupumzika kwa mfano, watu wa saikolojia kwa mfano, watu ambao wanaangalia wafanyakazi.
Kuna maofisi wana sehemu za kupumzika.
Kwamba
Ukiona kabisa wewe umechanganyikiwa uelewi, naomba sikia kapumzike sehemu, utarudi mchana hapo.
nenda kapumzike sehemu, resting room, utakuja kwa hiyo sasa mwisho wa siku sasa kwa sababu hawa watu ile efficient, yani ubora wa taasisi husika unategemea ufanisi wa hawa watu.
Rudi baadaye.
Sasa hawa watu hisia zao ni muhimu, tabia zao ni muhimu, ili mwisho wa siku ile hamasa, kwa sababu kuna taasisi tunatafuta hamasa. Hamasa ya wafanyakazi ili hamasa iweze kuleta yes, waweze kuleta matokeo.
Kweli. Waipende hiyo kazi.
Sasa kama vile vile wana changamoto ya afya ya akili na wamekuwa kwa mfano wakihudumia watu zaidi kuliko wao kupata zile huduma, kwa sababu hawa watu kumbuka nao wanahitaji kupata pleasure, kupata ile yani kuhisi kwamba wenyewe wanajaliwa, wanathaminiwa, ili mwisho wa siku sasa effectiveness iweze kuwa kubwa.
Na kwa bahati mbaya sana changamoto ya afya ya akili kibongobongo bado haijawekwa kwenye wazi kwamba mtu anaweza akaonekana anayo au mtu anaweza akaamini kwamba anayo.
Anayo. Mtu amevaa suti amependeza, afikiri yupo mzima.
Mfigo mzima ukimsemesha asikie ache, unajua huyu ananidharau, wewe mwenzako ana shida.
Kuna watu wengi sasa hivi mjini ukiangalia wanaongea wenyewe.
Anaongea mwenyewe, anazungumza ofisini, mtu katulia siku nzima aongei, anapokea pokea simu mara katoka nje, kumbe huyu mtu kachanganyikiwa.
Aongee,
Yeye mnamuona kama yuko sawa.
amechanganyikiwa.
Na kwa basi tukirudi.